Bwana, mambo vipi?
Mwanangu unyama.
Poa.
Baridi sana.
Bwana, unaitwa nani?
Naitwa Mengi almaarufu kama Mkongomani.
Mkongomani. Umetokea Kongo nini jamaa?
Iko chini ya kapeti hiyo, unajua?
Bwana, poa. Bwana, swali langu la leo nataka nikuulize kwamba kipindi hichi hapa wewe ni mshabiki wa timu gani kwanza?
Blaza mimi mnyama.
Mnyama Simba.
Mnyama kindakindaki.
Dam dam.
Yaani nje ndani.
Hem, tueleze unaionaje timu yako ya Simba katika kipindi hichi, katika mechi hasa ligi kuu ambayo imerudi tena na imeanza upya, mzunguko mwingine umeanza mara baada ya mapumziko marefu au mafupi ya kupisha mechi za AFCON. Unaiona wapi Simba katika mechi hizi mbili ambazo Simba imeweza kucheza?
Simba kiukweli kwa sasa hivi Simba iko wazi na anajieleza, na kuhusu kumchezo blaza tumekuja kivingine sana, ni hatari zaidi ya moto.
Tabora.
Simba kwanza ina usajili mzuri, ina wachezaji mzuri na uongozi uliokuwa nao sasa tunauamini. Tumekuja kivingine, tunahakikisha hatuwezi kuacha gap lolote kwa sababu tuna hasira. Alafu na hawa Yanga pia walikuwa wanajitapa sana kuhusu sisi. Sasa nataka tuoneshe kama sisi ni Simba, sio nyama.
Lakini kumbuka kwamba Simba katika kipindi hichi kuna wachezaji wengi tayari wameondoka na wamefanya usajili wa wachezaji wengine wapya. Sio Simba ile ambayo imeenda mapumziko. Sasa kipi unakiona kwa Simba hii ambayo sasa hivi na wachezaji wengine wapya?
Ndo kupitia hichi, kupitia hilo uliona, kupitia ile ambayo naliuliza, ndo tunataka ujue ukubwa wa Simba. Kama Simba usichukulie poa, na tutegemee wale, tutatoa wengine na kuna wengine kibao, ila mbunge litapigwa.
Magoli bwana, mtazamaji wa Mbughi TV, tuko mtaani leo tukiwa tunaongea na baadhi ya wadau, lakini kubwa zaidi ni kutokana na ligi ya NBC ambayo sasa hivi imerudi mara baada ya mapumziko, na tunaenda kuangalia mechi kati ya hawa wapinzani wakubwa sana sana Simba na Yanga, na leo tunaongea na mashabiki kindakindanki wa timu ya Simba na Yanga, kama hivyo ulivyomsikia mshabiki wa timu ya Simba akiwa na jinadi na kujinasibu dhidi ya mechi ya leo ambayo inaenda kuchezwa dhidi ya Tabora United na Simba, na ameweza kueleza kwake. Naomba nimtafute mshabiki wa Yanga na aweze kutuambia mengi zaidi ambayo ataweza kuyaona dhidi ya timu yake ya Yanga katika kipindi hichi ambacho tumerudi na ligi imeanza tena. Hii ni Mbughi TV.